وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukitakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ningependa khutba yetu hii iwe katika suala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliongelea kupitia katika hadithi ambayo aliitoa Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas anazungumza, anasema, an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasul Allah wala jihadu fi sabilillah? Qala wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam anachokiongelea katika hadithi hii, anaongelea masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ningependa kila mmoja wetu asikilize kwa umakini ili apate kufahamu Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa fursa alizotupatia katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema ya kwamba hakuna siku ambazo matendo mema ambayo mwanadamu atakayofanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matendo mema hayo yakawa yanampendeza mno Allah subhanahu wa ta'ala kushinda matendo yenye kufanyika katika siku hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa akikimaanisha ya kuwa ndani ya siku hizi ambazo ni siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah, ni siku ambazo zilizokuwa bora mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda siku zote ambazo unazozijua wewe katika mwaka, kiasi kwamba yule ambaye atakayetenda mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka mtu huyu matendo yake yale mema yatakuwa yenye kumpendezesha mno Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ubora uliokuwemo ndani ya siku 10 hizo za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Na masahaba radhiallahu anhu wakamuuliza, ya Rasulullah, hata jihad fi sabilillah, katika jambo ama katika jema ambalo lilokuwa zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lile ambapo mtu anapoamua kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupigania haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuhusu sisi kuipigania kwenye maisha yetu. Hili ni suala zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu anapokwenda katika mapigano haya huwa hamna uhakika ya kwamba atarudi. Na mtu anapokwenda katika mapigano haya huwa mtu tayari anatoa sadaka kila kitu chake, maana yake ya kwamba yupo tayari kuacha maisha yake yote, zile ndoto alizokuwa nazo, ile mipangilio ya kimaisha aliyokuwa nayo, yupo tayari kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni suala zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na masahaba radhiallahu anhum, hata jihad fi sabilillah, jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyolipenda hili jema la jihad. Je, yule mwenye kufanya mema katika siku 10 hizi za mwanzo katika mwezi wa Dhul Hijjah, huo upendo utakaokuwepo juu ya hayo mema yake itapita upendo uliokuwepo juu ya amali ya jihadi fi sabilillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, utapita. Jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwa anayapenda hayo matendo mema yatakayokuwa yenye kufanywa na waja wake ndani ya siku 10 hizo za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijjah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isipokuwa kwa yule ambaye atakayekwenda katika njia ya jihadi fi sabilillah, ikawa ametoa mali zake na nafsi yake, na vyote hivyo havikurudi. Maanake yeye mali yake pamoja na yeye vyote havikurudi, vyote vimeelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu fungu lake litakuwa kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukirudi mwanzo wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo ambapo ningependa kuweka msisitizo katika khutba yetu hii ya leo, kwamba haya matendo mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa yanampendekeza mno ama huyapenda mno ndani ya siku 10 hizi za mwanzo za katika mwezi wa Dhulhijja, hili ni suala ambalo lilokuwa zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mwaka mzima, na katika mwaka tunajua kuna miezi 12. Katika hiyo miezi yote Allah subhanahu wa ta'ala amechagua mwezi wa Dhulhijja, na katika mwezi wa Dhulhijja hakuchagua mwezi mzima, amechagua siku 10 za mwanzo, ambapo ndipo kunapofanyika ibada yenye kutimiza nguzo ya 5 ya katika Uislamu. Na akasema ya kwamba yoyote ambaye atakayefanya matendo mema ndani ya siku 10 hizi za katika mwezi wa Dhulhijja, basi mema yake hayo yatakuwa yenye kumpendezesha mno Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi siku 10 za Dhulhijja maulama wamezungumzia, wakajiuliza suala, je, yale masiku 10 ya mwisho ya katika mwezi wa Ramadhan tukiyalinganisha na masiku 10 haya ya mwanzo ya katika mwezi wa Dhulhijja, yapi ni mazito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongea haya, maulama wakazungumza wakasema, asubuhi za siku 10 za mwanzo, basi asubuhi hizo ni bora kushinda siku zote, hata ikiwa ni siku za Ramadhani. Ukizungumzia asubuhi 10 za mwanzo zilizokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwaka mzima, basi hizo zinapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Na tukizungumzia usiku ama masiku yaliokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo tunayazungumzia yale masiku ya mwisho ya 10 ya mwisho yaliyokuwepo katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna baadhi ya maulama wakazungumza wakasema, hakika ya siku 10 za Dhulhijja za mwanzo hizi ni bora zaidi kushinda hata hizo zilizokuwepo katika mwezi wa Ramadhani. Maana yake ndani yake kuna utukufu uliokuwa mkubwa kabisa, kuna baraka na rehma zilizokuwa kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo sio mapendekezo yetu, bali huo ni uchaguo wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mara nyingi huwa tunaona Ramadhani ni mwezi uliokuwa bora na mtukufu zaidi kwenye maisha yetu, ni kwa sababu ya jinsi ya mjumuiko uliokuwa tunao pindi ambapo tunapofanya ibada za aina mbalimbali, na unakuta ya kwamba hatujaipa uzito ibada hii ya haji kwenye maisha yetu kama ilivyopewa uzito na wale ambao wanakwenda kuifanya ibada yenyewe katika mji wa Makka. Lakini ibada ilikuwa nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uzito wake umepatikana katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha suala hili kuwa ni zito kwenye maisha yetu pindi ambapo aliposema walfajr wa layalin ashr, alipoapa kwa alfajiri ama kushomoza kwa alfajiri, wa layalin ashr, na Allah subhanahu wa ta'ala na akaapa kwa masiku 10. Na maulama wanasema makusudio masiku 10 haya ni haya masiku 10 ya mwanzo ya katika mwezi wa Dhulhijja. Hayo ndio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala haapi juu ya jambo isipokuwa jambo hilo ni zito na ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunahitajika tuelewe hayo na tuyafahamu hayo ili tuweze kuyapa uzito masiku haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapa uzito kwenye maisha yetu, na tujikite katika kutenda matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda siku zingine zozote. Haimaanishi ya kwamba tusiwe wenye kufanya jitihada katika kutenda mema katika maisha yetu, bali tuzidishe yale mema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia fursa maalum.
Mfano wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia mwezi wa Ramadhan ni fursa adimu katika maisha ya binadamu. Malipo ya mema ambaye mwenye kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan hayafananishwi na malipo katika miezi mingine. Na ndani ya mwezi wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayepata huo usiku wa Lailatul Qadr akawa ni mwenye kufanya ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada yake hiyo ikawa yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yake ni sawa sawa na mtu aliofanya ibada ndani ya miezi 1000. Maanake hiyo kwa kukadiria tu haraka haraka ni sawa sawa na miaka 83 wewe unafanya ibada hiyo bila ya kusimama katika maisha yako. Haya ndio malipo ambayo unayapata utakapopata usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tena fursa nyingine. Kama umeikosa ile, ulikuwa umechelewa, umelala, umefanya uzembe wako, ama kuna uvivu ambao ulikuwa umekujia na ukaikosa, basi leo Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia fursa nyingine. Na fursa hii amekupa siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhulhijja. Usije ukazichezea kwa sababu ziko 10 tu na hazipo katika kila mwezi, zipo katika mwezi wa mwisho ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Hivyo inabidi tuwe makini ndani ya siku 10 hizi. Maulama wametuhusia suala moja ambalo tunahitajika kuwa makini nalo. Wanazungumza, wanasema kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia ya kwamba mema yatakayofanywa ndani ya siku 10 hizi yatakuwa ni mema yaliyokuwa bora na ni mema ambayo yenye kupendwa na yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala mno kushinda mema yatakayofanywa ndani ya siku zingine pasi na siku 10 za Dhulhijja. Basi hivyo hivyo wanatuhusia, wanasema maasi ya mtu atakayefanya ama dhambi za mtu atakazozifanya ndani ya siku 10 hizi tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi hizo pia zitakuwa ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake yatakuwa yale madhambi ni mengi mno kushinda ile dhambi inapofanyika siku nyingine pasi na siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhulhijja.
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.